Ni mchezo mbaya kadri ambavyo muda unazidi kwenda, lakini pia taarifa za awali zilikuwepo kwamba kulikuwa na mabadiliko kwenye namna ya kucheza michezo hii, lakini pia kwa siku ya leo pia nimefika hapa makao makuu ya CCM mkoa wa Arusha ambapo ndo sehemu ambapo wanafanya mashindano ya michezo ya drafti hapa mkoani Arusha. Niko na makamu mwenyekiti wa chama cha drafti Bwana Paul Kiula. Kama ilivyo kawaida tumekuwa tukizungumza mara kwa mara. Bwana Kiula, leo kuna jambo gani jipya ambalo hatukuwahi kulizungumza pengine?
Niseme tu kwa jina naitwa Paul Kiula, makamu mwenyekiti wa chama cha drafti mkoa wa Arusha. Hapa ninavyozungumza na wewe naona wachezaji wanafanya mazoezi kwa bidii, wanajifua kwa ajili ya kujiandaa na mashindano mbalimbali ambayo yako mbele yetu. Na niseme shindano ambayo liko mbele yetu hivi sasa ni mashindano ya Dr. Samia Royal Tour Draft Super Cup ambayo yatafanyika mwezi wa sita, na hivi sasa tuko kwenye maandalizi kwa ajili ya mashindano hayo. Na niseme tu kwamba yatafanyikia hapa katika uwanja wa Mama Samia wa Draft mkoani Arusha. Kwa hiyo kwa hivi sasa tunafanya mchakato wa kukamilisha utaratibu wa kumpata mdhamini kwa ajili ya mashindano hayo. La pili kwamba mashindano yetu haya yatakuwa na mgawanyiko wa makundi matatu, ambapo tutakuwa na daraja A, tutakuwa na daraja B pamoja na daraja C. Haya yote yatakuwa ni mgawanyiko wa mashindano haya kwa mara ya kwanza.
Na kwa upande wa wadhamini umezungumza ishu kubwa ni kutafuta mdhamini. Kuna mdhamini ambaye mpaka sasa hivi pengine amekwisha kupatikana, maana ili mashindano yafanyike lazima pia yapate mkono kutoka kwa baadhi ya watu ambao pengine wangependa pia kushiriki kuweka mkono wao kwenye mashindano ya drafti, kama ulivyosema kwamba mtaanza na ya Rais Samia.
Ni kweli kabisa, katika harakati zetu za kumpata mdhamini, kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza mkuu wa mkoa wa Arusha Paul Makonda kwamba amekuwa tayari na amekuwa mdau ambaye amekuwa tayari kudhamini mchezo wetu wa drafti. Kwa hiyo naamini mazungumzo baina yetu na yeye yanaendelea na yako kwenye hatua nzuri, na naamini kwamba atakuwa ndio mdhamini wetu wa mashindano ya Dr. Samia Royal Tour Draft Super Cup 2025.
Kwa maana hiyo mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Paul Makonda atakuwa ni mdhamini wa mashindano haya.
Tunatarajia kuwa ndio mdhamini wa mashindano yetu na pia atakuwa ndio mgeni rasmi katika mashindano hayo.
Na mashindano yataanza rasmi lini au pengine tarehe bado haijafahamika, makamu mwenyekiti?
Kwa kuwa bado tunaendelea na utaratibu wa kukamilisha utaratibu wa yeye kutudhamini mashindano hayo, nadhani tarehe rasmi ya kuanza mashindano tutaitangaza baada ya kumaliza masuala ambayo bado yako kwa ajili ya udhamini. Tukishakamilisha swala la udhamini, basi tutayatangaza rasmi mashindano yanaanza lini. Na utaratibu wa mashindano tu niseme kwamba mwaka huu yatabadilika kidogo kuliko miaka mingine iliyopita, kwamba sasa tutakuwa na daraja A, tutakuwa na daraja B na daraja C. Maana yake kwamba wale wenye uwezo mkubwa ambao viwango vyao ni vikubwa, basi watacheza wenyewe kama daraja A, alafu wale wa saizi ya kati ambao ni daraja B wao watacheza na wenyewe na watapata bingwa wao, na pia daraja C na ambao uwezo wao kidogo sasa ndio wanaanza kukua, kuchipukia, wao nao pia watashindana wenyewe na hatimaye tutapata bingwa wa daraja C. Kwa hiyo maana yake kwamba tutakuwa na madaraja matatu ambao daraja A atapatikana bingwa na kupata zawadi, daraja B atapatikana bingwa na kupewa zawadi, daraja C pia atapatikana bingwa na kupewa zawadi. Lakini katika kuwapata hao mabingwa pia tutakuwa na mchujo. Maana yake kuna watu watashuka na kuna watu watapanda. Kwa mfano watakao kuwa daraja B ambao watakwenda kwenye hatua ya nusu fainali, maana yake watakuwa wanne. Baada ya hapo tutapata washindi watatu ambao ni mshindi wa kwanza, wa pili na watatu, wataqualify kwenda daraja A. Hawa ambao watakuwa wameshika nafasi ya tatu kwenye kundi C, mshindi wa kwanza, wa pili na watatu watapanda kwenda daraja B. Kwa hiyo maana yake kwamba kutakuwa na mchujo wa kupanda na kushuka. Lakini vile vile wale ambao watakuwa wamefanya wa mwisho katika kundi A, daraja A, watatu watashuka kuja B, na wale watatu ambao watakuwa wameshika nafasi ya mwisho kwenye kundi B watashuka kwenda kundi C. Maana yake sasa tutakuwa tunapanda madaraja na kushuka. Kwa hiyo mchezaji akionyesha uwezo mkubwa atapanda kama amekwenda hatua hizo nilizozitaja kwamba amekuwa mshindi wa kwanza, wa pili mpaka watatu. Maana yake watatu watapanda kwenda juu, watatu watashuka kuja chini. Kwa hiyo huo ndio mfumo ambao tutaanza nao 2025 ili kutoa fursa kwa wachezaji wote kupambana kupata zawadi kulingana na uwezo wao. Maana yake kundi A ni wachezaji wenye uwezo mkubwa, Zaidi kuliko wa B, na wale wa B ni wachezaji wa size ya kati na wale wa C ni wachezaji wanaochipukia. Kwa hiyo tukaona ni vyema sasa makundi yote matatu yakawa yanapata zawadi, kwamba kundi A lipate zawadi yake, kundi B lipate zawadi yake, kundi C lipate zawadi yake. Hii yote ni kuleta mwamko na chachu katika ushindani.
Kuna baadhi ya watu wana mitazamo hasi kuhusu drafti, kwamba akiona vijana kama hapa wanacheza hapa, yeye anaamini kwamba wanapoteza muda. Unaweza kumwambia kitu gani mtu mwenye mawazo kama haya pengine kuhusu mchezo wa drafti?
Hapana, niseme mchezo wa drafti wanavyocheza sio kupoteza muda. Hawa ni watu ambao wana kazi zao, wana ajira zao. Huu ni mchezo rasmi hivi sasa kama michezo mingine. Maana yake kwamba chama kimesajiliwa na Baraza la Michezo Taifa BMT. Kwa hiyo ni michezo sasa kama mpira, kama netiboli, naona kama basketball. Kwa hiyo ni mchezo ambao umesajiliwa, na niseme sisi Arusha hatuna budi kujivunia kwamba katika kupata usajili ndani ya nchi yetu, mkoa wa Arusha ndio umekuwa mkoa wa kwanza kupata chama cha draft Tanzania. Maanake ndio tuliopata usajili kutoka Baraza la Michezo Taifa BMT tarehe 15 Aprili 2020. Kwa hiyo maana yake huu mchezo ni mchezo kama michezo mingine na ni fursa na ni ajira pia.
Nikushukuru sana makamu mwenyekiti, na kama kuna cha kuongeza pia siku nyingine nitakufuata na tuzungumze pia.
Nadhani cha kuongeza zaidi pia kwamba mchezo wetu wa draft hivi sasa tunauelekeza kwenye shule za msingi na sekondari. Hivi sasa tunaandaa viwanja, vikishakamilika viwanja tutakwenda kufanya uzinduzi kwa kupitia shule tatu ambazo ni Arusha Seki, Kaloleni pamoja na Ngarenaro. Kwa hiyo tutakwenda kuuzindua mchezo huo kwa sababu shule hizo zote zina shule za sekondari na shule za msingi. Kwa hiyo tutafanya uzinduzi katika shule moja kuainisha kwamba sasa mchezo wa drafti ni rasmi kuchezwa katika shule za msingi na sekondari. Na niseme kwa watoto watanufaika zaidi kupitia mchezo wa drafti, kwa sababu mchezo wa drafti unaongeza wigo wa kufikiri kwa mtoto na pia unamjengea uwezo wa kutunza kumbukumbu. Maana yake mchezo wa drafti unavyocheza ni lazima kwanza uwe na uwezo wa kutunza kumbukumbu na uwezo wa kufikiri zaidi. Kwa hiyo mtoto anapocheza mchezo wa drafti, maana yake unamuongezea uwigo wa kufikiri. Kwa hiyo niwaombe tu hata wazazi pia wakiwa manyumbani, kuliko mtoto akaangalia TV katuni, wawanunulie madrafti waendelee kucheza, inawaongezea uwezo wa kufikiri.